Hits 21 tena nipo na TOD, msanii wa hip hop ndani ya nyanda za juu kusini, tunazungumzia Mafinga, Iringa, Tanzania. Ase, hii ni hatari sana. Pia nipo na Jose wa kumwitaga Jose. Leo tunakiwasha ndani ya Hits 21. Leo hatari kubwa kuliko twenzetu.
Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kwenye channel yetu ya Hits 21. Kama tulivyosema mwanzo, tuko na TOD.
Yo, ladies and gentlemen, naitwa TOD, Teacher on Duty. Leo nipo ndani ya Hits 21, you know what it is, ladies and gentlemen. Ndio hivyo, I'm going to introduce my new video. It's called Sijamuona. Sijamuona wa kutamba. Yeah, wow.
Bwana TOD, hii sijamuona vipi kuhusu mapokeo ya watu labda mtaani na nini sijui.
Yeah. Watu wengi sana unajua, watu wa rika zote, wa mama, unajua, wa kaka, wa baba, wote wameipokea vizuri kwa sababu vitu vilivyomo mle ndani unajua ni vitu fulani ambavyo kila mtu yani unajua lazima awe wanda unajua. Yeah.
Rekodia wapi?
Hii nimerekodia K-Star unajua, K-Star Record under Kenneth Kasunga unajua. Yeah, ndio producer wa pale ndani. Yeah.
Okay, K-Star, Kenny anapatikana wapi?
Kenny anapatikana mtaa Malingumu Mafinga.
Ah, yuko Mafinga hapa hapa kumbe.
Yeah, ukifika stendi unashuka chini. Yeah.
Okay, shooting, video shooting labda mfanyia wapi?
Video shooting bana nimefanya maeneo haya Mafinga tu, ni Mafinga hapa hapa. Unajua maeneo yote Mafinga kama ulivyoona nini, maeneo amazing, maeneo ambayo yako vizuri, mtu yote akiangalia lazima ajue yeye kweli nipo sehemu fulani unajua.
Direct. Kuna vitu vingi sana mmeficha mle kwa sababu unaweza kaona kwenye mahindi sijui na wapi sijui kuna jengo fulani kama la zamani, watu hawaelewi ni sehemu gani hiyo.
Unajua ni utundu tu siku zote yani, utundu wa kila kitu unajua. Kwa hiyo unapofanya kitu kizuri inatakiwa unaangalia kwamba hii location nikiweka kitu fulani, hata unaweza ukamshuti panzi ukamweka panzi wa kijani wakati alikuwa panzi wa njano siku zote unajua. Kwa hiyo ni utundu tu wa director, yani director anafanya kitu kimoja kizuri sana afu kitu kikubwa unajua. Yeah.
Vipi?
Jose, aisee, hiyo ngoma ya TOD mimi mwenyewe nimeiona.
Ya,
We Nabii Mweusi, umeshaiona hiyo ngoma wanaizungumzia?
Yo. Aisee, hiyo ngoma nimeiona. Alafu ngoma fulani, yani huyu jamaa ambacho nataka nashangaa ni nyanda za juu kusini, afu hatujawahi pata kichwa kama hiki. Hebu atuambie kwanza amejiandaa vipi na zile purukushani za maana hip hop ni jambo kubwa, jambo moja kubwa sana. Mtu ukisikia mwana hip hop wanasema hip hop haiuzi. Hebu tuambie yeye kama yeye, yaani umejiandaa vipi na zile purukushani za hip hop?
Unajua siku zote bomu ukishalitoa nyaya lazima lipasuke siku zote unajua. Kwa hiyo yani kazi tu kazi yani. Unajua vile inavyokuwa.
Hatari sana
Yeah.
We Nabii, huyu TOD anataka tuchanganye huyo.
Yeah. Alafu kitu ambacho nataka kushangaa, yani sijaona msanii ambaye anakuja kwa juu kwa kiasi hiki nyanda za juu kusini, hasa tukizungumzia Mafinga kama TOD.
Yeah.
Hiyo mambo ya mabomu hiyo.
Mambo ya mabomu hiyo inakuwa inatutisha sana.
ya kuchomoaga safety pin, unachomwa safety pin.
Yeah. Yeah.
Hatari sana hiyo.
Umesikia Jose?
Yeah.
Ile video mimi nimeifuatilia ile. Kuna sehemu ukifika katikati si ya video sijui pale inakuwa kama kuna kurupushani imetokea afu inaingia ni black and white.
Ehe. Ndio.
Sasa pale sijui wewe unahisi watu wataamini kuwa ni mchezo mmefanya au watahisi kuwa ngoma imekosewa kutengenezwa pale.
Yeah.
Wewe TOD, hebu tujibie pale kidogo.
Unajua kama nilivyosema mwanzo, yani director ni mtu mmoja mkubwa sana, ni mtu ambaye ana skills, unajua anajua kitu ambacho anakifanya siku zote. Pale ilikuwa kama umeona yule mwanamke kawasha kile kiberiti, ushanjua. Nishamwagiwa mafuta ya taa pale, mafuta ya taa mengi sana kama umeona kwenye video pale, ushanjua. Kawasha kile kiberiti na ukaona ule mwanga mwekundu ule, ushanjua. Kitu chekundu inamaanisha kabisa ni danger siku zote. Ndio maana nimekwambia bomu likishateguliwa nyaya siku zote inakuwa vile. Kwa hiyo ile danger kwamba siku zote yani ikishakuwa danger mtu lazima anakuwa under arrest, unajua.
Hatari sana.
Yeah.
Alafu TOD.
Wewe huyu katuzingua huyu. Huyu hajachomwa Mbona tunaye sasa huyu?
Hebu ngoja kwanza. TOD, unajua nimeangalia ile video alafu nimeona yule dada nikauzu sana. Hivi ile kumtengeneza yule dada awe vile mlitumia muda gani kusema wewe nitakiwa uwe up the way mavazi aliyovaa anapokuvuta. Unajua ile nimeshtuka nikasema mwanangu kama anaumia. Hebu niambie zile purukushani zote ambazo ulikuwa unazipata katika ile video ilikuwaje mpaka yule dada kumfanya akawa vile yani akawa serious sana.
Unajua yule sister kwanza mara kwanza sio kwamba video hii ndio nimeanza naye kufanya, no. It's way back. Nimefanya naye video fulani ilikuwa inaitwa Sikumbweri, unajua.
Kwa hiyo ni mkongwe kidogo.
Yule sister sio mkongwe yani ni mtu fulani ambaye ana confidence unajua.
Yeah.
Mtu fulani ambaye ukimuelekeza bwana afanye kitu fulani anafanya.
At the end of the day anavaa uhusika wote. Ukimwambia avae uhusika fulani anavaa uhusika ule, unajua. Kwa hiyo hatukupata ugumu wowote, na pale kama ulivyoona amecheza sana, unajua.
Gari.
Kafanya kitu kimoja kikubwa sana.
Mimi nimeona.
Yeah.
Mwenyewe ndo nataka nishangae kwa sababu nilivyomuona pale nikasema da, huyu jamaa yaani mmemtafuta wapi yule dada? Yaani kwa sababu yani anaweza, yaani anaweza, ameonyesha kitu cha ukweli.
Yeah. Yeah, nakubali, nakubali. Nakubali sana.
We Jose, kuna swala moja hapo inabidi Tod naye atueleze vyema.
Yeah.
Yeah.
Hapa Mafinga hapa, si unawakilisha Mafinga eh?
Yeah.
Msanii gani wa hip hop hapa Mafinga ambao wewe unamuelewa sana, ambaye yupo ndani ya Mafinga hapa hapa, usitoke nje?
Anayemwelewa hapa Mafinga ni TOD.
Yaani unajielewa mwenyewe.
Yes, sijamuona.
Huyu mtoto ni mkorofi huyu.
Hivi kwamba yaani hakuna mtu mwingine labda kwenye hii tasnia ya muziki ambaye wewe labda pengine unajua anaweza kuwa pengine under you.
Sijamuona kutamba. Anda.
Hayupo.
Sijamuona kutamba.
Yaani unaweza ukawa unamkubali mtu lakini bado yuko chini yako, ni nani sasa? Au hamna mtu?
Unajua maana sijamuona. Yaani maana sijaona, mtu anakuambia umeona kitu fulani ukasema sijaona.
Jamaa anajiamini sana huyu bwana.
Yeah.
TOD bwana.
Huyu jamaa bwana anajiamini sana. Hebu tusikie kitu kimoja.
Yeah.
TOD, sasa hizi unakuja kwa spidi sana.
Yeah.
Hebu tuambie vipi tunataka collab vipi? Uwezi kuhusu mambo ya collab vipi? Hujafikiria hicho kitu?
Nipo under Kenneth, nipo under Kenny K Star Record. Nipo lebo pale, kwa hiyo kama unataka collab unatakiwa ongea na Kenny, sio mimi tena. Kwa hiyo ukishaongea na Kenny, Kenny akisha fresh tunafanya kiroho safi.
Kwa hiyo Ken ni producer wako afu pia ni manager wako.
Pia ni, yeah, it's like manager, unajua. Yeah, nipo lebo pale.
Safi sana.
Ken ana manage.
Yeah, exactly.
I say mmeenda mnakuwa
Yeah, kweli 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 kweli.
TOD hainiingia akilini kabisa kwamba nyanda za juu kusini hii haujamuona mtu kabisa kabisa kabisa.
Sijamuona.
Hebu tuambie labda hata nani Tanzania nzima hakuna.
Tanzania mtu ambaye sio kama namuelewa kama unaofikiria wewe, naelewa kile anaimba, naelewa kile anafanya, naelewa harakati yake ambayo anafanya. Anaitwa Disaster Vina. Unajua, from Tamaduni Music.
Ndio mtu ambaye huyo ndo alikufanya wewe.
Ndio mtu ambaye sio alinifanya, yani ni mtu ambaye namuelewa vile anaimba. Unajua eh?
na Nabii Mweusi, nimejaribu kupiga story na wasanii wengi.
Hey.
Kila mtu anatajaga tamaduni tamaduni, hasa wasanii wa hip hop.
Unasikia, yani unasikia tepe? Tamaduni yani tamaduni unajua wanaenda kiuhalisia. Mimi tamaduni nawafuatilia sana, kina Songa, kina nani Disaster, kina Steve nawafuatilia
Kina CEO
Hiyo sasa.
sana. Sasa TOD anaposema anamkubali Disaster, yani manake yani anauchukua ule, yani anauvaa ule uhusika wa Disaster, yani anataka awe na yeye mtu ambaye ni, unajua hip hop ni ngumu eh. Mtu anataka yani awe na yeye mgumu kama vile. Unajua tamaduni, sijaonaga tamaduni ambaye yupo cheap ambaye yani mtu ambaye anajitoa. Unaelewa maana nikisema anajitoa? Yani maana yake anafanya kile ambacho anafanya. Hamsikilizi mtu, hamsikilizi mtu.
Jose, hivi unavyomuhisi wewe TOD tukimpa chance labda ajiunge tamaduni, unahisi atakubali atakataa?
Kwa usemi huu mimi naona kama atakubali kwa sababu ameonekana kukubali sasa, kukubali kama
Ala, wakubali tamaduni.
yeye anakubali tamaduni.
TOD wewe vipi hapo? Chance hiyo ndio imetokea.
Dakika sifuri kwa sababu ile ni harakati unajua.
Yaani chap sana.
Afu mimi ni mwanaharakati siku zote unajua. Kwa hiyo ninavyoenda kwenye harakati inakuwa vile.
Hapo unasikia naangaliaga ile inaitwa Movement Cypher.
Yeah.
Katika ile Movement Cypher sasa kuna watu wanachana sana.
Yeah.
Yani kuna wana hip hop.
Yeah.
Yani kuna wengine wanawake afu yani ukisema huyu kweli huyu mwanamke, hebu tuambie unakuwa umejipanga vipi kuingia tamaduni? Maana tamaduni uingie hivi hivi tu.
Unajua tamaduni huendi mtu ambaye unakuwa unaenda tu siku zote, ushanjua.
Yeah, hicho kitu naelewa.
Inatakiwa wewe unajua nguzo zote unajua. Na unapoingia pale wewe unajua kabisa, unajua unafanya punchline gani na unafanya nini unajua siku zote. Kama unavyoona rhymes zangu unavyoandika. Unaona kuna vitu fulani unajua, wewe mwenyewe utajua kabisa yani kuna vitu fulani yani tafsida nyingi, afu baadaye mwisho siku unakuja unafikiria kama dakika 30 unakuja unajua da kweli mtu fulani kasema kitu fulani unajua.
Yeah.
Hiyo kweli hatari.
Yeah.
Yeah, ndio maana ya harakati.
Hivi hata kupitia hata hii sijamuona hii, ina maana kwamba hata wale wakiona tu wanajua kabisa huyu anaweza.
Sio hata wale, yani wameshaiona yani shout out mwanangu Songa, ne, wengi sana wameiona afu wame appreciate. Unajua?
Kwa hiyo unataka kuniambia TOD una communication inasonga.
Communication ipo vizuri sana, sio kidogo.
Kwa hiyo tutegemee kitu kizuri zaidi.
Alikubali sana kazi yangu na akaelewa, akaambia ja
Kwa hiyo tutegemee kitu kizuri zaidi kutoka kwako wewe na Songa, yani collaboration ambayo itakuja kuwa kubwa sana. Naamini hicho kitu. Tutegemee hicho kitu.
God wish.
Nakubali mwamba.
Yeah.
Lakini sasa vipi kuhusu labda pengine kuhusu mziki labda vipi hapa Mafinga wanakusupport vipi?
Kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza namshukuru mamangu ambaye ananisupport mpaka saizi unajua. Mamangu anapenda sana kile nafanya.
Japo ni mwanamke kama anavyosemea. Yeah. Anapenda kile ambacho nafanya mtoto wake, na namshukuru sana Kenneth Kasunga, K-Star, kwa sababu mpaka saizi nipo kwake na bado tunatafuta connection. Zile connection bado zipo na siku zote najua kabisa tunaenda kufanya kitu kimoja kizuri sana, kama ambavyo nimekuambia bomb linalipuka.
Vipi?
Sasa TOD hapo katika kupewa support kwenye kitu ambacho unakifanya Nimeona amehusika sana mzazi, na kama unavyojua kila msanii waga anashukuru mama.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Ukiondoka hapo sasa bado amemshukuru K-Star ambaye ndio uko lebo pale, si ndio?
Yeah, yes.
Pia ni meneja wako. Katika watu ambao wapo kwenye tasnia hapa Mafinga, tunazungumzia labda ma DJ, labda kama kuna kituo chochote cha redio au kama kuna kitu chochote kinahusu mambo ya sanaa hasa ya muziki unaofanya wewe, support yao ipo vipi kwa upande wako wewe?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani wana mchango gani kwako au wanakuangusha?
No, unajua mtu wa kwanza kumshukuru siku zote ni Mwenyezi Mungu. Anafuata mamako wewe ambaye kakulea since upo mtoto, unajua. Mwisho wa siku unaangalia mtu ambaye mpaka saizi upo naye na mtu ambaye anakea na anajua kwamba unakula nini, unaamka vipi na unaenda wapi, unajua Mpaka DJ akapata ngoma, unajua imetoka wapi na imefanywa nini mpaka DJ akaipata ile ngoma na akaicheza vizuri, imepikwa na nani, unajua. So shout out kwa watu wote na media zote ambazo zimetuzunguka hapa, mimi nasema big up kwa sababu wanapush sana mziki wetu na najua kabisa tutafika sehemu pazuri. Saizi we on the way, unajua tupo njiani tunaelekea, kwa hiyo inatakiwa tushikane mkono tusiangushane, unajua siku zote. Support za wadau wangu wote wa Mafinga, wadau wa Iringa, wadau wa nyanda za juu zote kusini, najua wanaelewa sana kile nafanya na wananisupport sana, unajua Yeah.
Bwana TOD, sasa watu sasa hivi hiyo nyimbo hawana.
Yeah. Yeah.
Mtu anataka kuipata nyimbo labda anakuhitaji kwa ajili ya show, vipi anakupata pataje?
Nyimbo ipo YouTube, unajua. Ipo YouTube kwenye account yangu. Una search tu TOD and TOD nukta, yani T nukta O nukta D. Alafu underscore sijamuona.
Hapo underscore, labda hebu tuwaelekeze watu underscore ni kitu gani hapo, niwaelekeze vizuri kwa sababu unajua
Ushanjua? Yaani sijui ni wapi.
Hata nini hiyo?
Kama unataka kuipata ngoma yangu, nenda kwenye YouTube account yangu, andika T nukta O nukta D sijamuona. Unajua, na kwa mawasiliano zaidi kuhusu shows, unajua, kwa sababu ngoma kali sana kwa watu wengi sana, unajua yeah, nitafute namba 0746 59 83 49.
Ya vitu kama hivyo lazima wahitajike. Kwa ngoma kama hizi lazima kweli ufanye.
Ushanjua namba yangu mimi, ambapo mimi yeah.
Hii namba yako wewe mwenyewe au ya meneja? Ya kwako wewe mwenyewe, okay.
Okay, ladies and gentlemen, I go by the name TOD, Teacher on Duty. Yeah, kwa wale watu ambao wanajua kabisa since nipo mtoto, unajua wananitaga Theodosius Sanga nini. Hilo ndio jina linapatikana Facebook pia, unajua. So what it is. Boom.
Kumbe mwanetu wa kusini huyu hapa huyu. Tulikuwa na TOD, Theodosius Sanga. Hii ni Hits21. Usisahau kusubscribe, tukutane wakati mwingine.
Yo, yo, yo. Rhymes zipo stable like bomba dia kumbatia, ila chunga hii ni usiku, yo songa hisia. Tembea na Yesu, nitembee na biti, tunang'ara tukitembea na Mungu siku hizi. Nyeni kumbi kumbi hamwezi kuwa baharini, kumbe bundi. Sasa ni vipi ukafanana na mimi? Mr. Waka Waka Nei, bongo yetu hii bwana, Mr. Pakarapa, Mr. Way. Jipikirishe mume nikitinga, nipe kula niwe shavu nishibe, nikupe mimba na kisha unite simba, niwawinde swala porini nisiwe kipa. Yo, na waficha dinawaza hivi Mungu kweli azioni dhambi nazofanya? Wana boko boko vina wanauliza tu hivi kweli Asha Boko mzima? Yo, wapo chini nipo juu, siamini kuwa kuna majini ulimwengu huu. Tanga na njia na tamba na nia, wanatasnia iki chakula chote changu leo na wanga sinia. Fundi wa kupika, fundi wa kuchinja, kwa hiyo siwezi kupingana nawe fundi wa kupinga, sijamona wa kutamba nilipo mimi, na ndo maana sina woga, kila uwanja mimi ndo mshindi, mimi ndo
Mshindi mi ndo Mayweather, hata mkija mobu tu peke yangu na waweza. Kwanza mnacheza twisti, nikiwaona niki nani, kuna niki wengi la mi ndo mbishi, nikiwa Mona Lisa, kuna niki fulani kapita, wa kwangu tabaki kuwa niki wa pili.
Maandishi wezi kuwa kama mimi,